Kuelekea siku ya vijana tarehe 12 ya mwezi huu wa 8, yapo mengi ambayo yanafanyika hususan kuzungumzia namna ambavyo vijana wanajikwamua ama wanajiendeleza kwa namna moja ama nyingine. Na tukizungumzia idadi kubwa ya kundi ambalo lipo hapa nchini Tanzania, vijana ni kundi kubwa sana, takriban ama zaidi ya asilimia 60 wakiwa ni vijana na wakiwa wanafanya vitu mbalimbali. Sasa ni muhimu pia kufahamu ujuzi ambao ni endelevu ambao unaweza ukawasaidia, ukizingatia vijana wanakumbana na changamoto mbalimbali. Ukizungumzia masuala ya ajira ni miongoni mwa changamoto kubwa ambazo wanakumbana nazo. Tutazungumza hapa kuhusiana na vijana pamoja na ujuzi endelevu na namna ambavyo pia wanaweza wakatumia ili kujiendeleza kwa namna moja ama nyingine. Tunao vijana katika kulizungumzia hili hapa studio. Tunaye John Alfred ambaye ni meneja mradi wa Da Shapers ambao wanajihusisha zaidi katika kufanya miradi mbalimbali kwa ajili ya kuandaa vijana na kutumia pia masuala ya ujuzi endelevu wakiwa chini ya World Economic Forum. Karibu sana John.
Asante.
Pamoja naye tunaye Happy Malunde ambaye ni mdau wa maendeleo endelevu ya vijana na amekuwa pia anatoa semina na mafunzo mbalimbali kwa vijana. Karibu sana Happy.
Asante.
Tutaungana pia kwa njia ya mtandao ama tunaye Isaya Epiana ambaye ni yeye anatokea STEMPAC. Wao wanajihusisha zaidi katika kutoa elimu na ujuzi pamoja na mafunzo kwa watoto juu ya sayansi ya teknolojia ya hisabati ili kuwa na ujuzi endelevu. Habari Isaya, na karibu sana katika mjadala pia. Naam, shukran sana. Hapo baadaye tutaungana na wengine pia katika hili, lakini kwanza tuanzie hapa studio tunapozungumzia masuala ya ujuzi endelevu kwa vijana, nini hasa ambacho tunamaanisha John?
Asante. Kwa hiyo tunapozungumzia ujuzi endelevu ni aina ya ujuzi ambao unaangazia misingi ya maendeleo ya sasa na maendeleo ya baadaye. Kwa Kiingereza tunaita sustainable skills, yaani kwamba zile skills ambazo zipo kwa ajili ya kuwasilishwa kwa ajili ya sasa hivi, lakini kwa ajili ya pia kwa ajili ya baadaye katika nyanja mbalimbali za maendeleo. Yeah.
Na kwako Happy?
Kwa upande wangu, maendeleo endelevu au tuseme ujuzi wa maendeleo endelevu ni ule ujuzi ambao unaweza ukautumia leo, ukautumia pia kesho. Yaani ujuzi ambao hauishi, kwamba hauharibu kitu chochote. Tunapoongelea labda tuseme tunapoongelea ujuzi wa masuala ya kijani, ujuzi wa kijani ni ule ujuzi ambao hauharibu mazingira. Kwa hiyo tunaweza tukasema mfano hivyo. Kwa hiyo ujuzi wa maendeleo endelevu ni ule ujuzi ambao unaweza ukatumika leo, ukatumika kesho kwa ajili ya kuleta maendeleo.
Na hapo Happy amezungumza kitu cha muhimu sana kwa sababu kimsingi hata kesho wakati tunasherehekea siku ya vijana, sisi vijana tuko wengi, vijana ambao ni umri kati ya miaka 18 mpaka 44 nchini Tanzania wako zaidi ya milioni 27. Kwa hiyo tuna idadi kubwa tu ya vijana. Kwa hiyo kesho itakuwa ni sherehe pia kwa idadi kubwa ya Watanzania. Lakini umegusia kuhusu ujuzi wa kijani, green skills, ambayo ndio sasa kauli mbiu ya siku ya vijana imejikita hapo, ujuzi wa kijani kwa vijana kwa ajili ya maendeleo endelevu, green skills for youth for sustainable development.
Ndio.
Lakini hii dhana ni kama inakuwa ni jambo geni sasa kwa vijana na nafikiri Umoja wa Mataifa unaweka dhana hii kwa sababu sasa hivi tuna changamoto kubwa ya mabadiliko ya tabia nchi, mazingira yameharibika, hali ya hewa inabadilika na mambo yanaharibika. Sasa vijana wana nafasi pia ya kutumia hiyo kama fursa kwa ajili ya kusave mazingira na kupata maendeleo. Lakini tuanze kwenye concept yenyewe. Unadhani ni kwa kiasi gani mpaka sasa inaeleweka kwa vijana, hasa kwako wewe ambaye tayari umeshaanza kufanya shughuli za namna hiyo?
Asante. Ni swala ambalo ni geni kwa sababu miaka kama miwili iliyopita ndo Wenye nchi pamoja na majukwaa mbalimbali, kwa mfano kama jukwaa tulilopo World Economic Forum, viongozi ambao wapo kule kwenye level za juu walikusanyika nchini Ufaransa wakatengeneza kitu kinaitwa Paris Agreement au Paris Accord, ambayo yenyewe ilikuwa inagusia kuhusu mabadiliko ya tabia nchi pamoja na mambo ya mazingira. Then baada ya hapo sasa kumekuwa kuna forums mbalimbali ambazo vijana pia wamekuwa wakialikwa kutoa concern zao kuhusiana na hizo vitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado ni kipya, na mwaka huu nahisi kuna conference itafanyika mwezi wa 10 ambayo ndo itakuwa inagusia sasa majumuisho yote kutokana na vijana walichokisema, kutokana na viongozi mbalimbali walivyokuwa wana sensitize kuhusu hicho kitu. Kwa hiyo ni fursa ambayo ipo kwa vijana sasa hivi kuelewa nini kinaendelea kuhusiana na hiyo, ili inapofika mwezi wa 10 ya kutoka yale wakatengeneza sasa ile tunaita blueprint kwa ajili ya kuendeleza hayo mambo. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatujachelewa sana kujifunza, ndio maana sasa hivi hata unaona kauli mbiu ya mwaka huu ina focus kwenye green skills, sababu ni kitu ambacho wameona kina concern. Yeah.
Sawa. Na ni kimsingi ni mambo ambayo pia yanahusisha teknolojia ama yanahitaji teknolojia, na kwa Isaya ambaye amekuwa akitoa elimu ya ujuzi kwa watoto kuhusu sayansi na kuhusu teknolojia, lakini vile vile masuala ya hisabati ili kujenga kizazi ambacho kina ujuzi kwa ajili ya maendeleo endelevu. Na kimsingi kabla tujafikia katika umri huu wa vijana, umri wa watoto, na ni vizuri pia kuanza nao ili wanapofikia katika kila hatua ya ukuaji wanafahamu jukumu lao kwa mazingira, jukumu lao katika kutengeneza mazingira ya kuwa na maendeleo endelevu. Mtazamo huu kwa watoto ukitazama namna gani wanaelewa, lakini pia mifumo iliyopo ni namna gani inawawezesha kuelewa kuhusiana na haya ambayo tunayazungumza, Isaya.
Asante sana. Sisi kama Project Inspire, lengo kubwa tunalifanya ni kuhakikisha watoto wadogo kuanzia miaka 3 mpaka miaka 14, 15,
Isaya, naona bado niwie radhi nikukatishe kidogo hapo, naona bado sauti yako haijakaa vizuri. Ngoja basi waweke vizuri mambo ya sauti hapo, alafu tutarejea kwako kusikia mtazamo wako kuhusiana na kundi la watoto. Lakini tuendelee kwanza na hili kundi la vijana. Tulizungumzia awali kuhusu namna ambavyo dhana hii inakuja kuwa mpya, lakini hebu tuhusianishe na tatizo lililopo. Tuna tatizo la mabadiliko ya tabia nchi na umetukumbusha kuhusiana na mkataba wa Paris mwaka 2015 na namna ambavyo pia nchi mbalimbali zina COP kuweza kuendana na mazingira hayo ya kutunza mazingira. Ni hatua ambazo zinapigwa na nchi mbalimbali na serikali, lakini vijana wakati mwingine wanashindwa kuchukua hatua bila kuwepo na mwongozo ama bila kuwa na watu wa kuwaongoza na kuwatengenezea mazingira ya wao wenyewe pia kuchukua hatua. Mnadhani katika nchi zetu ambazo zinaendelea kama vile Tanzania ni namna gani kumewekwa mazingira na mifumo ya kuwafanya vijana sasa na wenyewe pia waingie na wachukue jukumu katika hili?
Ni namna gani?
Namaanisha ni namna gani serikali zetu ama serikali za nchi zinazoendelea zimeweka mazingira ya kuwafanya vijana wachukue jukumu katika hili?
Kwa upande wa nchi zinazoendelea mazingira bado, lakini sisi vijana kama vijana tunatakiwa sasa ndo tuchukue hatua, kwa sababu tunasema fursa ni pale unapoona tatizo na unachukua tatizo kama fursa. Unaona? Kwa hiyo misingi haijakaa vizuri, lakini ipo. Lakini ndio muda sasa wa kuchukua hatua. Tunapoongelea green skills ziko nyingi sana. Lakini pia sisi vijana, je, tumezitafuta hizo green skills? Ziko nyingi. Tunaweza tukachukua ili swala la mabadiliko ya tabia nchi kuwa kama fursa kwetu sisi ya kufanya tupate maendeleo endelevu.
Hebu tusaidiane kujua hizo wasema skills, wasema mbinu, ujuzi wa kijani, unaweza kusema hivyo kwa Kiswahili, sijui kama itakuwa tafsiri sahihi, lakini wenyewe wanaita green skills. Ni zipi hizo kwa mfano unavyozungumzia?
Mfano tunaweza tukasema waste management. Tunasema kwamba unaona siku hizi takataka zinazalishwa tena, zinakuwa tena product nyingine na zinatumika. Hiyo ni green skills. Skills ziko nyingi. Unaweza ukatumia artificial intelligence, unaweza ukatumia nguvu zako wewe pia mwenyewe. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo sisi tunazitumia hizi fursa. Lakini pia sijui niwekeje hii kwa Kiswahili.
Iweke kwa Kiingereza tusaidiane.
Tunasema kwamba sustainable green buildings, kwamba buildings zetu ambazo tunatumia, majengo ambayo yes, Yanawezaje kulinda mazingira yetu?
Majengo tunayotumia yanayowezaje kulinda mazingira yetu?
Pale unapotoka nje ya chumba unazima taa, unalinda mazingira kwa sababu ule umeme unavyokuwa unatumika ni unaweza ukatumia upepo, unaweza ukatumia maji, na unajua kadiri unavyo generate energy kunakuwa kuna waste inakuwa produced. Kwa hiyo unavyokuwa unalinda mazingira ya buildings yako, unakuwa unalinda mazingira yako.
Kwa hiyo unataka kutuambia pia hata unaenda sehemu labda ni hapo na hapo, sehemu ya kutembea kwa miguu, sio lazima uwashe gari uende nalo ili usave pia mazingira ule moshi.
Ni kweli, Au unaweza ukatumia public transport kwa sababu tuna mwendo kasi, lakini kila mtu Tanzania, kila kijana ili aone kwamba amefanikiwa ni mpaka anunue gari, lakini ni tofauti kwa nchi ambazo zimeshaendelea. Yani, yeah.
Vijana wanasema bana siku hizi kwa mfano wakiwa wanatafuta kwa mfano labda kijana wa kiume anamfuata binti, asipokuwa na gari anasema hakubaliki kirahisi, tofauti na yule ambaye tayari analo gari. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba umezungumza hapo kuhusu namna ambavyo vijana wanachukua hii kama fursa na umetaja moja ya skills kama waste management. Na tumeona kuna vijana ambao wanatumia teknolojia kuratibu ama kufanya labda kuchukua taka kuzibadilisha, wengine wanachukua taka wanatengeneza mkaa, wengine nimeona kuna kijana ambaye yeye anakusanya hizi battery za hizi electronic gadgets ambazo zishaharibika, zishatumika, anazikusanya na kuja anatengeneza products, vitu kama hivyo.
Zishatumika.
Lakini teknolojia hizi zinaanza na ubunifu. Ni namna gani kuna mazingira ya kuwawezesha vijana wanaokuwa na mawazo kama haya ili wafanikiwe katika wazo lao, ukichukulia pia uzoefu wako wewe pia kwa mawazo ambayo umewahi kuwa nayo ya kusaidia katika eneo hili?
Yeah, so kama Epi alivyosema hapa, kitu cha kwanza inabidi ianze na ari ya mtu mwenyewe kwa sababu sasa hivi tupo kwenye dunia ambayo resources zipo mtandaoni zinapatikana, lakini ni wewe mwenyewe kuwa na ari ya kutafuta. Hicho ni kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili ni uangalie sehemu ambao inaweza kawa wezeshi, kama ni either ni hizi sehemu za kutoa elimu kama vyuo au institutions mbalimbali, accelerators, lakini hivyo vyote pia inabidi uwe na information. Sasa access ya information vijana wengi sana, kwa sababu licha ya ari pia access ya information inakuwa haiwezi kwenda kwa vijana wengi, kwa sababu bado tupo kwenye, ukiangalia hata studies zinasema bado internet penetration hatujafikia kiasi hicho. Kwa hiyo labda miongozo, tuwe na miongozo na sera ambazo zinaweza zikasaidia kupush vitu kama hivyo na kuongeza ari ya kuwezesha vijana kujifunza, kwa sababu leo hii kwa mfano kama mimi nilivyotoka chuo 2019, sehemu nyingi za chuo kulikuwa hamna access ya internet, umeona? Na ingenisaidia mimi kujifunza vitu vingine, lakini kwa natumia mwenyewe langu, umeona?
Bando
Sasa na saa ingine haijitoshelezi. Kwa hiyo
Sasa bando ambalo unalo unalitumia kwa kitu ambacho kinakuendeleza au ndio matumizi yanakuwa
Yeah, sasa ndo point ya kwanza ambayo nilikuwa nasema ari, yani mtu mwenyewe. Lakini licha ya ari pia mifumo wezeshi. Kwa mfano kama je, shuleni tunafundishwa kuhusu mambo ambayo kwa mfano kama sasa hivi, yani watu wengi najua kuna baadhi ya vijana ambao wapo tu nyumbani na laptop, umeona, kwa siku anaweza kana anaingiza zaidi ya 20,000 kwenda 50,000 kwa kutumia tu laptop yao, umeona, wanaingia kwenye mifumo kama ya Upwork huko, mifumo kama ya Fiverr kutafuta kazi, umeona.
Sio lazima waajiriwe. Sasa je, tumeshawezesha vitu kama hivyo vyuoni watu wajifunze?
Na unajua unachokisema ni kitu ambacho jana Madam President ametoka kukisema kwamba kuna mkakati unawekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maeneo kama vyuo vikuu na maeneo mengine muhimu kunakuwa na internet ya bure.
Umeona? Kwa mfano kama kwenye issue.
Kwa hiyo bila shaka ndio hicho ambacho ulikikosa wakati unasoma.
Bila shaka sasa yataendelea kwa sababu tunaendelea pia hapa, tuungane pia na Badru Juma, yeye ni mratibu wa Restless Development ambaye yuko katika studio zetu za Dodoma. Habari za Dodoma Badru, na karibu sana.
Asante sana Hilda, nimefurahi kuwasikiliza na kufuatilia mjadala huu.
Naam, shukran sana. Pengine utupe tafsiri hii ya vijana na ujuzi ambao wanaofanya ama wanapaswa kuwa nao kwenu, na utafsiri vipi na unaona ni kwa kiasi gani vijana wa sasa ama sisi tunao?
Ya, nashukuru sana. Kwanza niwashukuru wenzangu wa Happiness na ndugu yangu kakangu huyu Isaya, nilikuwa nawafuatilia kwa karibu sana. Mimi naitwa Badru Juma Rajabu, ni mratibu wa masuala ya sera kutoka Restless Development na hivi sasa nasikika kama natazama kutokea ofisi za Azam TV upande wa Dodoma. Ukiangalia tunapozungumzia ujuzi wa kijani, kwanza hii ni kauli mbiu ya siku ya vijana kimataifa ambayo inaadhimishwa kila tarehe 12 mwezi wa 8 ambayo ni kesho. Sasa kuelekea siku ya kesho, kauli mbiu ni vijana na ujuzi wa kijani. Kwa kifupi, hii ni ajenda ambayo ipo kwenye mipango ya maendeleo endelevu ama malengo ya dunia ambapo Tanzania pia iliridhia kupitia Umoja wa Mataifa. Ukiacha hivyo pia inagusia shabaha kadhaa. Moja ni shabaha ambayo inahusiana na masuala ya mazingira, lakini pia hata shabaha ambazo zinahusiana na ajira zenye staha, kazi na ajira zenye staha kwa vijana. Sasa tunapozungumzia ujuzi wa kijani, tunaangalia namna gani tunaweza kubadilisha namna tunavyoishi ama tunavyofanya kazi bila kuathiri mazingira, ama kuangalia zile fursa ambazo tunazotumia kama wenzangu walivyozungumzia. Kwa mfano ukienda sehemu za bahari, maziwa, wanazungumzia uchumi wa bluu, namna gani tunaweza kunufaika na rasilimali hizo ambazo zinazotuzunguka. Lakini vile vile inahusisha pia namna gani tunaweza pia kuleta mabadiliko kwenye njia za usafirishaji, kwa maana kwamba tutoke sasa kwenye matumizi ya petro na diesel tuanze kutumia njia mbadala, kwa mfano umeme ama sola na vitu kama hivyo. Lakini vile vile ukiangalia kwenye sekta kama ya kilimo, ni kwamba tunapozungumzia green skills ama ujuzi wa kijani, ni kwamba kama mtu anafanya kilimo, kama kijana anafanya kilimo, basi atumie teknolojia ambayo itamwezesha zile kazi anazofanya wakati wa kilimo zisiathiri mazingira kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano tumeona sehemu nyingi tuna vijana wanatumia ile inaitwa drip irrigation, kwamba sio tu kila siku utamwagilia mmea, lakini unaweza ukapima kwanza ukajua, je, unahitaji ama unastahili maji, afu ukauongezea. Vile vile ukiachana na hayo, tunapozungumzia uchumi wa kijani ama ajira ambazo ni zinahusiana na kijani, ni kwamba tunaangalia pia njia mbadala za nishati. Tumezungumzia kwamba sasa hivi kuna matumizi ya sola. Kwa maana kama ni kupikia, badala ya kupikia mkaa basi tunaweza tukatumia umeme, tunaweza tukatumia sola. Lakini pia tunasisitiza sana kwamba jitihada mojawapo isiathiri mazingira kwa namna moja ama nyingine. Lakini vile vile tunazungumzia issue za circular economy, wenzangu wamezigusia masuala ya recycling. Kwa hiyo kuna fursa pia zipo huko tunapozungumzia kwa mfano issue za circular economy, ni kwamba mtu kwa mfano kama ulikuwa una meza ikaharibika, sio vizuri kutupa ile meza, lakini vile vifaa vilivyotengeneza meza basi vinaweza vikatengeneza kiti ama kitu kingine. Kwa hiyo hata kama ni simu, tunajua kwamba mafundi wetu hawana uwezo wa kutengeneza simu 100% ikiharibika. Kwa utakuta mwisho wa siku fundi ama kijana anachukua kifaa kimoja kimoja anahamishia sehemu nyingine. Lakini wenzetu ukiangalia waliopiga hatua nchi zilizoendelea, unakuta mtu hamiliki simu lakini anaweza kalizi. Kwa hiyo simu inapoharibika inawezekana ikarudisha kiwandani ikatengeneza kifaa kingine ama simu nyingine. Kwa hiyo tunapozungumzia ujuzi wa kijani pia tunazungumzia pia tunajaribu pia kuhakikisha kwamba wadau wanaohusiana na masuala ya uwezeshaji wa vijana ikiwemo serikali na wadau wa maendeleo endelevu, kwamba namna gani wanaweza wakasapoti vijana kwenye hii tasnia tunapozungumzia ajira za kijani ama ujuzi wa kijani. Kwa mfano Mtu kama ilikuwa ni kikombe ametengeneza, badala ya kikombe kile kuvunjika ama kupata hitilafu, kama kutengeneza labda kijiko. Je, kwa upande wa TBS kuna standard ambazo zipo ambazo zinaweza zikamwezesha kijana ambaye amenufaika na huo ubunifu wake, labda ile bidhaa yake kaingia sokoni. Kwa ni vitu ambavyo pia kupitia siku hii ya vijana ya kimataifa tunaweza pia tukahamasisha pia wadau namna gani wanaweza wakasaidia pia kwenye kuseti standard ya zile bidhaa ambazo vijana wanatengeneza hususan kupitia ujuzi wao ambao wanaishi nao kila siku.
Asante kwa ufafanuzi huo bado.
Na hapo hapo nitaka niulize kwa sababu amezungumza kuhusu hao vijana wanaofanya ubunifu kuwezeshwa. Nyie binafsi kama wadau mmefanya nini kuweka shinikizo kwa serikali ili iweke mazingira kama hayo, kama ni mabadiliko ya kisera, kama ni kuongeza bajeti, na aligusia pia hapa kuhusiana na kuwepo kwa mazingira wezeshi. Mnafanya nini kuweka msukumo huo ili vijana waweze kuwa wanaofanya vitu kama hivyo waweze kupata support kubwa zaidi?
Ya, nashukuru sana. Sasa jitihada ambazo tunafanya kama shirika la Restless Development na wadau wengine ni kutengeneza majukwaa ya vijana ambao wanaweza sasa wakaonyesha ule ubunifu wao. Kwa mfano siku ya leo tutakuwa na mdahalo ambao unahusisha vijana takriban 600 kutoka nchi nzima, unafanyika hapa Dodoma, na mgeni rasmi wa siku ya leo ni Mheshimiwa Waziri Profesa Joyce Ndalichako, waziri wa vijana, kazi, ajira na wenye ulemavu. Lakini pia kuna viongozi mbalimbali wa Umoja wa Mataifa, viongozi wa mkoa pia watakuwepo na wanatoka sehemu mbalimbali, CSOs ama wadau wa NGOs, lakini pia kuna wadau wa private sector nao wapo siku ya leo. Kwa pia njia moja hapo, kwa sababu tunazungumzia uchumi wa kijani, ni fursa pia kwa vijana sasa kuelezea changamoto wanazopitia wakati wanafanya ubunifu wao ama wanashiriki kwenye kujenga uchumi wa taifa. Lakini vile vile watatoka na maazimio, lakini kwa sababu pia viongozi wa serikali na sekta binafsi wapo pia nao watatuambia commitment zao ni kitu gani watafanya ili kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa salama na ya uhakika kwa vijana wakati wanatekeleza shughuli zao. Lakini vile vile tunashukuru kwa mfano jitihada ambazo tunafanya pia ni kushirikiana na vyombo vya habari. Kwa mfano siku ya leo Azam TV imeweza kutushirikisha pia, tunawashukuru sana. Kwa hiyo na nyinyi pia ni wadau muhimu sana kwenye hizi ajenda. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya jitihada ambazo tunazofanya, lakini bado tunaendelea kushirikiana na serikali za halmashauri mbalimbali kwa maana waweze kuseti kuweka bajeti, na tumeona hapo mwanzoni kulikuwa kuna 10% inatengwa kila halmashauri kwa ajili ya kuwezesha vijana, wanawake na wenye ulemavu, na sasa hivi kuna uboreshaji unaendelea kuboresha hiyo mifuko. Ofisi ya Waziri Mkuu pia wamekuwepo wakiweka bajeti kwa ajili ya kuwezesha vijana, lakini pia tuna Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi wanaratibu mifuko zaidi ya 23 ya kuwezesha wananchi kiuchumi ikiwemo pia vijana. Kwa hiyo tunaendelea pia kufanya kazi kwa karibu na wabunge vijana, lakini pia na wizara inayohusika na vijana, ofisi ya Waziri Mkuu na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba hata hizi bajeti zetu ambazo zinatengwa kwa ajili ya shughuli za vijana zina uwezo wa kuongezeka mara kwa mara. Lakini upande wa pili tunawezesha vijana, tunajengea uwezo namna gani ya kuanza kufanya monitoring ya hizi commitment za serikali, kwamba serikali ikisema sasa tunatenga 10% kwa ajili ya kuwezesha vijana, vijana wanawezeshwa pia, wanapewa mbinu mbalimbali, sio tu za kutumia ile mifuko, lakini kufanya ufuatiliaji, tunasema ni accountability monitoring, kujua je, ile imetengwa kweli ama, na kama imetengwa imemfikia kijana, je vijana wanarejesha, ikirejeshwa inafanya nini? Kwa pia vijana nao tunawajengea uwezo wajue wajibu wao, wajitambue, waweze kunufaika na hizi jitihada.
Sawia sawia Badru. Awali tulimsikiliza Isaya kidogo sauti ikawa inasumbua na naona pia kwenye mtandao hayupo tena. Sawa. Kama atarejea tutazungumza zaidi hapo. Nataka niulize sasa namna ambavyo pia watoto wanajengewa msingi wa kuweza kushiriki katika hili. Wakati fulani Save the Children walikuwa na mpango kama huo wa kuwashirikisha watoto zaidi katika kupata huu ujuzi, lakini kwa nataka nifahamu namna ambavyo vijana wanaweza wakatengenezewa msingi sasa wa kwanza kupata elimu zaidi, kupata uelewa zaidi ya kuitumia hii kama fursa, na huu msingi unaweza kujengwa katika mazingira gani? Labda ni kwenye taasisi za elimu, ndani ya familia, sehemu za ibada, ama katika mazingira gani ambayo tunaweza tukawa sasa wote tunakwenda katika mstari mmoja kwamba vijana wote wanaelewa na wote wanachukua jukumu katika kuyalinda mazingira, lakini wakati huo huo katika kukuza uchumi. Happy.
Asante. Kwa upande wangu ninaona kwamba hizi institutions, yani tunaongelea Shule, vyuo, taasisi, ndio taasisi za elimu ndio zina, yani ndio zina mchango mkubwa sana, yani kwa sababu siku hizi watoto wengi wanaenda shule na sehemu ambao unaweza ukawapata watoto au vijana katika makundi ni mashuleni na vyuoni katika hizi taasisi.
Taasisi mbalimbali. Yeah.
Kwa hiyo msingi ukijengwa huku inakuwa ni rahisi hata kwa kijana akishapata information, akishapata taarifa kamili kwamba inabidi afanye hiki na hiki na hiki, anajitathmini. Baada ya hapo inakuwa ni rahisi yeye hata ku develop hizi skills au kuwa innovative,
Kuwa na ubunifu.
kuwa na ubunifu. Yeah. Kwa hiyo kuanzia huku shuleni, vyuoni ndio inakuwa ni rahisi zaidi.
Sawia. Vipi kwa upande wako unaona ni wapi ambao vijana wanaweza kutengenezewa msingi wa kuelewa na kujua namna ya kuchukua jukumu na kuchukua fursa hii?
Kwanza awali kabla ya yote, kuna jarida kutoka World Economic Forum nasema kwamba ifikapo mwaka 2030 katika skills ambazo zitakuwa zinahitajika sana ni critical thinking, yani uwezo wa kufikiria kwa kina, na vile vile ndani ya miaka 15 ijayo inabidi tutengeneze ajira karibia milioni 600,000, na hiyo ndani ya hizo ajira hiyo skill inahitajika. Kwa hiyo nahisi kama Epi alivyosema, misingi inabidi ianzie kwenye ngazi tofauti tofauti. Kwa mfano ngazi ya familia, je, wazazi wanakushirikisha vipi katika wewe kuelewa, au labda shuleni kuna kushirikisha vipi katika wewe kuelewa kwamba licha ya masomo, umeona, kwa sababu mtaala ambao tunao ni competence based, lakini sasa tunabidi tutoke kwenye competence based tuingie sasa kwenye mtaala ambao watu wanaweza kuelewa kwamba kuna vitu ambavyo vinahitajika kwenye dunia ya sasa. Kwa hiyo kwenye ngazi tofauti tofauti inabidi tusaidiane. Familia inabidi iwe inaelewa kwamba kuna licha wewe kusoma, labda kuna zile skills ambazo unahitajika wewe ili uweze kujiajiri. Vile vile kuna institutions zingine, let's say kama kuna club, tuihamasishe club mashuleni. Nakumbuka wakati nipo shuleni kwa high school nilikuwa part ya environment club, kwa hiyo ikawa inanisaidia pia kuelewa haya mambo. Lakini vile vile vijana wajihusishe na kuvolunteer. Kuna taasisi nyingi sana ambazo vijana wanaweza kujitolea, ambazo ni taasisi zingine ambazo zinahusisha na mambo ya mazingira pia.
Kujitolea. Mwingine anakuambia kujitolea hivi bila hela.
Hamna, yani kwa sababu unajua unapojitolea unajifunza ujuzi, umeona?
Changamoto.
Lakini pale pale una capture kitu ambacho hata kama unaweza ukaanzisha kitu chako au ukaenda sehemu nyingine ambao wanaweza kukupa ajira moja kwa moja. Sisi kwa mfano Dar Shapers tunaimarisha sana watu. Kwa mfano kama sasa hivi watu ambao wapo Dar Shapers wengine wapo hadi vyuoni wanasoma, lakini tunao wanajitolea, wanajifunza ujuzi mbalimbali. Mwana sisi wenyewe tunaandaa sessions tofauti tofauti tukishirikiana na wawezeshi tofauti tofauti kwenye projects zetu, na actually muda sio mrefu tutaingia kwenye projects hizi za green economy. Unaona, kwa hiyo tunawakaribisha wadau mbalimbali waje wajitolee na sisi. Sio lazima wawe part ya sisi, lakini vile vile wanaweza kawa watu ambao wakatuwezesha au zile projects ambazo tunazifanya. Kwa hiyo kifupi misingi inabidi ianzie kwenye kila level, level ya familia, level ya shule, level ya mtu pia, yani mtu binafsi pia yeye mwenyewe.
Sawia.
Naam, kwa swali hili hili kwa upande wako Badru, na kwa sababu kwa sasa pia kinachoendelea bila shaka ni kongamano ambalo mnalifanya leo pamoja na kesho.
Naam, sijapata vizuri Hilda.
Naam, tumezungumza hapa kuhusiana na maeneo hasa ya kuwekeza ili kuleta hayo mabadiliko kwa vijana. Msisitizo kwenu mnaweka wapi zaidi?
Nashukuru sana. Kwanza tunapozungumzia kuwawezesha vijana hususan na ujuzi wa kijani, msisitizo sana tunaweka kwenye namna gani vijana wanaweza kushiriki kwenye matumizi ya nishati asilia, kwa maana kwamba kuna rasilimali zinazowazunguka, bahari, maziwa, kuna mito, kuna misitu, Kwa sasa namna gani vijana wanaweza kujengewa uwezo kwanza wakatambua kwamba hizo ni fursa na namna gani wanaweza wakanufaika na hayo mazingira wanayoishi nayo. Lakini vile vile ningetamani pia kusema kuna vijana wenzetu wana kampeni zao wanasema taka ni ajira, na wale vijana wamenufaika sana kwa sababu wao kitu unachoona kama ni taka lakini kumbe ni rasilimali ama malighafi viwandani. Tumeona miji mbalimbali tunapoishi, miji kama Dar es Salaam, Dodoma, hususan miji mikubwa mikubwa, tumeona watu wanaokota makopo. Huenda tunaona kama sio ujuzi ama sio ajira, lakini kumbe tunahitaji tuboreshe tu kidogo kwamba yule mtu masuala yanayohusiana na afya yazingatiwe, lakini pia akipata changamoto labda wakati wa uokotaji makopo, okay, namna gani tunaweza tukaboresha ile huduma, kwa sababu wanaokota wanapeleka maviwandani, ni rasilimali. Sasa ni msisitizo sana unatakiwa uwekwe hapo, lakini pia kuwepo na platform ama taasisi ambayo inaweza ikawatetea vijana wanaofanya hizo shughuli, wanaojihusisha na hizo shughuli. Lakini kikubwa zaidi basi tunapozungumzia uchumi wa kijani ama ujuzi wa kijani, basi serikali pia na wadau waweze kutenga pia budget. Kwa hiyo hata si kupitia mdahalo wa leo na hawa vijana na viongozi wa serikali, ningetamani sana na nitatamani pia kuweza kupaza sauti kwa niaba ya vijana wengi sana Tanzania, takriban zaidi ya milioni 20, ili serikali iweze kutenga budget sasa kuhakikisha kwamba vijana wanapata huu ujuzi wa kijani, lakini pia waweze kutambua hizi fursa, lakini pia hizi fursa ziweze kunufaisha Tanzania kwa ujumla. Nashukuru sana.
Badru amesema kitu hapo nimekumbuka.
Asante sana Badru.
Najua watu ambao wanafanya kazi ya kukusanya chupa hizi, wanaokota makopo haya, watu wanaweza wakawaona wakawa wengine wanawadharau pia huku kumshusha, lakini wale wanafanya kazi kubwa, na ndio hii katika hili la green economy. Amechukua ile kama fursa, anasaidia mazingira yanakuwa safi, lakini wakati huo huo pia yeye anapata kipato. Kwa hiyo nafikiri na kama alivyosema Badru hapo ni namna pia ya kuwatengenezea mazingira, kama ni kuwawezesha kwenye teknolojia ama vifaa vizuri vya kisasa ambavyo vinaweza vikawawezesha katika kazi yao, na ikaonekana pia ni kazi yenye hadhi, sio? Sawa, tunashukuru sana. Nataka nijue tu kabla tujamaliza kwamba kesho nyie mtasherehekea vipi siku ya vijana?
Kwa upande wangu nitakuwa JNICC kuungana na vijana wengine katika kusherehekea siku ya vijana duniani.
Atakuwa JNICC. Ndio. Ambapo kutakuwa na midahalo hiyo na nini.
Midahalo.
Sawa sawa.
Nahisi sisi tutakuwa tuna campaign ambayo tunaiendeleza online kwenye social media zetu, lakini vile vile kwa sababu tumefanya maandalizi, wiki ijayo tutakuwa tuna mdahalo utafanyika pale Makuti Oysterbay ambao utahusisha kuangalia yani projects ambazo vijana wanazo mbalimbali, projects ambazo ni kama kwenye vitu ambavyo kwenye skills ambazo tayari ni za nyuma na skills ambazo zinazokuja na jinsi gani hizo project yani tunaweza tukazisaidia. Kwa hiyo lakini vile vile kuangalia kwa nini project nyingi zina fail, tunaita Fail Fest. Kwa hiyo tunawakaribisha vijana, ni free, itakuwa free, itaanza saa 10 pale Makuti Oysterbay. Kwa hiyo ndo yani ni kama jumuishi ya hii wiki ya vijana.
Sawa.
Yeah.
Sawia. Sasa sisi wengine wote nafikiri tukubaliane kwa sababu tumeshaona kwamba msisitizo ambao unawekwa na Umoja wa Mataifa kwa mwaka huu ni kuhusu vijana kuwa na ujuzi wa kijani, green skills. Wanavyozungumzia ujuzi wa kijani ni kuchukua hatua katika kulinda mazingira, lakini wakati huo huo kutengeneza uchumi. Kwa hiyo kesho naweza ikawa pia sehemu ya kusherehekea siku ya vijana ni sisi vijana kujitokeza kufanya kitu kwenye mazingira yetu, kama ni kupanda miti, kusafisha mazingira na namna kama hizo ambazo zinaweza zikawa ni sehemu pia ya kusherehekea kwa wale ambao watashindwa kuhudhuria katika mikutano na makongamano mbalimbali ambayo yanafanyika katika maeneo mbalimbali. Mojawapo ni hilo ambalo ametuambia Badru kule Dodoma leo na kesho, lakini pia kwa hapa Dar es Salaam na katika maeneo mbalimbali. Lakini pia iko mikutano mingine ambayo inafanyika kupitia mitandao. Nashukuru sana Happy John pamoja na Badru, asante sana, tunawatakia kila laheri kwenye kongamano ambalo mtalifanya huko Dodoma. Lakini sivyo bahati pia tumeshindwa kumpata vizuri Isaya kwa sababu za kimtandao, na yeye pia tunamtakia kila laheri kwenye siku ya vijana na vijana wote zaidi ya milioni 27 nchini Tanzania.
Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi 2022. Tunawatakia kila la heri katika kuadhimisha siku ya vijana hiyo kesho, ambayo inasisitiza kuhusu kuweka ujuzi wa kijani kwa vijana kwa ajili ya maendeleo endelevu. Naitwa Goodluck, niko na Hilda, tutarejea baada ya mapumziko.